Ndoko natia batu muhii simu umutosha haraka sana. Sawa.
Sasa mteja, hii ni huduma ya wateja wote wa Vodacom, hatuna huduma ya kutoa.
Sikia weye, wewe hawezi niambia ni huduma ya wateja na wakati huyo mama yuko nanisumbua.
Goma mukambi ya wakimbizi Nyarugusu. Mimi ni mkimbizi tena, mimi ni nani? Ni mzee.
Sawa, pole changamoto, karibu nikuhudumie.
Niko msiojiweza.
Ni sawa.
Mimi njo kumlazi.
Kumradhi ni kama samahani, hiyo ni neno ambalo ni la Kiswahili.
Wewe unanifahamia, unaniua.
Unanisikia? Mteja, ni hivi, hii ni huduma.
Mie jina yangu ni Kaluta Zezeta, huko naniita kumrazi juu ya nini?
Kwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV. Kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra na makamera akiwepo GR Brand. Asante kwamba unazidi kuangalia video zetu na unafanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata video za kijanja kama na hizi kwa siku ya leo hapa. Kama unavyoona siku ya leo ni siku moja amazing sana. Tunafanya kazi na vijana wawili ambao wanafanya comedy hapa kwetu. Na ni watu ambao wamefanya kitu ambacho kimeweka ngumzo sana hapa kwetu. Kufanya kuwapigia watu wa mtandaoni alafu wakawa wanaongea maongezi yao bana yamewapa sifa na imekuwa ni kitu cha kuchekesha sana. Labda pengine unaweza kuwa unapenda kufuatilia hiki kitu. Fuatilia interview kufuatana na hawa watu hapa. Ni Kaluta Zezeta akiwa na mtu wake wa ukweli sana Raphael ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Enjoy na Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata video zetu. Kitu chako kiliwaga kuwa ngumzo sana hapa kwetu. Kuna kitu fulani uliwaga kufanya, sijui kilikuwa tu ilikuwa ni kilirekodiwa tu ambacho kilitrendi sana. Kile ambacho mlifanya kupigia mtu wa mtandaoni. Eba, ilikuwa kwaje vile?
Ni vitu vya kawaida, unajua hata na wenyewe pia kule walipo maofisini wanatamani sana wanapata zile kolo za changamoto. Kwa hiyo ikabidi kwanza nifanye hivyo ili ndio hivyo tena.
Ile idea ilitoka nani ndo alianzisha kwanza ile idea?
Idea tulikuwa tunakula ndani, umeona best yangu yupo ndani mle. Kwa hiyo ikabidi mimi kuna kama tulikuwa tunampigia mtu hivi kama sikosei. Sasa dada akawa anasema namba unapiga ipatikane, akasema ah, washazoea. Acha tuachane sasa leo.
Lakini ukiangalia mtu aliyekuwepo kwenye mtandao siku ile na alikuwa yupo serious, kwa maana alikuwa anajibezi sana na nyie.
Ikabidi kwanza
Alikuwa anataka kujibizana na nyie.
wale kiukweli wana adabu sana.
Yeah.
Ya, wana adabu na walikuwa wanachukulia kwamba ile ni changamoto.
Mimi majina naitwa Raphael Philbert, best comedian.
Best comedian. Bana, brother Raphael, kuna kitu mliwaga kufanya wewe na Kaluta Zezeta ambacho kilikuwa ngumzo sana hapa kwetu. Mlifanya kama vile kuwapigia watu wa mtandaoni na kwa zingua zingua kwenye vitu kidogo kidogo. Labda pengine ungetuambia idea ile ilitokana na nini kwanza brother?
Ya idea ile nafikiria ni kitu ambacho unajua, nimeshakwambia mimi ni comedian. Kile kitu tulikaa chini tukakifikiria, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiria kitu kama hicho. Maana kulikuwa kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kwa siku hiyo. Mimi nikatoa hiyo idea na nikasema kwa nini tusifanye hichi kitu kama vile kuelimisha watu wengine. Unajua mara nyingi sana sisi wa Kongo bwana, mambo mengine ya hapa Tanzania tunakuwa hatuyaelewi. Na kuna watu kile ambacho tulikifanya wanaishi katika kufikiria kitu kama hicho. Tukaamua tupigie watu wa mtandaoni ili kuhack vile watu wasije waka.
Hii hapa ni Mbavu TV. Na kwa leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera alikuwepo GR Brand. Tumeishia hapa kwa